Kuna ule usemi ambao unasema kwamba matukio huwa yanawapatanisha na kuwakutanisha watu. Inawezekana pengine mlitofautiana lakini mkaja tu kupatana kupitia tukio fulani, linaweza likawa la huzuni ama la furaha vile vile, au sio? Sasa hii imetokea kwa WemaSepetu na Kajala ambao unafahamu walikuwa na beef ama ugomvi wa muda mrefu sana. Na hivi karibuni unakumbuka Wema amefanya interview pale Clouds, akaweka wazi kwamba haitokuja kutokea, yeye akamsamehe Kajala. Yaani kwenye roho yake hayuko radhi kabisa kupitisha msamaha huo. Na watu wengi wakawa na mtazamo tofauti, wengine walijaribu kumuuliza, kwa mfano Mwijaku akawa anamuuliza, vipi sasa ikitokea watu wamewaleta pamoja wakataka myamalize mzungumze? Wema akasema kwamba hapendi unafiki na kama itatokea basi amepatana na Kajala atakuwa anamuongopea tu. So yeye kwa sababu hapendi mambo hayo, ni bora aendelee kuwa real ama aendelee kusimamia msimamo wake wa kwamba hayuko tayari kupatana na Kajala. Lakini imekuwa tofauti sasa baada ya masuala ya kisiasa kwa kukutanisha. Unakumbuka nilikuwa naangalia kuna picha moja imepigwa siku ile ya tamasha la lililofanyika pale Uhuru Stadium ambalo lilikutanisha mastaa wote. Picha ambayo kulikuwa kuna Wema, Kajala pamoja na mastaa wengine wa kike. Sasa inaonekana ile ilikuwa ni mwanzo tu. Sasa hivi ukaribu wao ama ile beef pengine imefutika kabisa ama wameweza kusameheana, kwa sababu WemaSepetu leo ameshare picha ya Kajala kwenye akaunti yake ya Instagram, Kajala akiwa amevaa sare hizo za Chama cha Mapinduzi CCM, alafu akaandika tukutane Dodoma Magufuli tena, akamtag Kajala. Na Kajala naye ameenda kwenye akaunti yake ya Instagram muda ule ule akaposti picha ya WemaSepetu akaandika the same caption ama maneno hayo hayo ambayo WemaSepetu ameandika, kwa maana ya kwamba tukutane Dodoma Magufuli tena. So hii naiona kwamba ni love imerejea tena baada ya yale ambayo yalitokea hapa katikati. Wema akila viapo, unajua alichokuwa anaongea ni kama anakula kiapo kwamba sitakuja kukusamehe, lakini naona sasa hivi hali imekuwa shwari na kwa kile kinachoonekana pengine wameshasameheana. Ndio maana unaona Wema ameweza kushare picha ya Kajala kwenye akaunti yake ya Instagram na Kajala naye ameweza kushare picha ya Wema kwenye akaunti yake ya Instagram.
Inawezekana labda tuseme tukio hili ndio sababu ya Wema na Kajala kupatana, au kabla ya tukio hili na pengine labda washikaji wa karibu au wenyewe waliamua kukaa chini na kuweka mambo yao sawa.
Sifahamu, nadhani wao wenyewe kama tutawapata watakuwa na mengi ya kuzungumza na kutufahamisha imekuwaje ama nani kawapatanisha, kwa sababu kwa haraka haraka ukiniuliza mimi kumbukumbu yangu inaniambia lile tukio la tarehe ni Jumamosi I think ilikuwa, sio? Yeah, wiki iliyopita, I mean weekend iliyopita ndo liliokutanisha pamoja. So hii I mean haya tunayoona leo ni mapya naweza kusema, kwa sababu tumefika kwenye stage kubwa sana. Kuna mastaa wengi ambao pengine Wema angeamua kuwaposti kusema tukutane Dodoma, lakini why Kajala? Kajala naye ana mastaa wengi ambao angeweza kuwaposti, lakini amemposti WemaSepetu. So pengine ile siku ilikuwa ni mwanzo ama walishaanza hapo before kujaribu kutatua huu ugomvi wao ama mgogoro wao ambao umekuwepo kwa muda mrefu na kutaka kutafuta amani tu. So maybe haijaanza leo ama inaweza kuwa ilianza kwenye tamasha lile la pale Uhuru.
Mimi nikazie hapo kwa kwamba kuna mastaa wengi. Juzi nilikuwa napitia kwenye peji ya Steve Nyerere, nikaona ameposti mastaa mbalimbali wa filamu na mavazi haya ya kijani, umeona wengi tu. Kwa hiyo kwa Wema pia angeweza kwenye peji yake kuwaposti mastaa wengi, umeona. Lakini tunaona swali linakuja, kwa nini Kajala? Lakini pia Kajala kwa nini Wema? Na tunaelewa kabisa ilikuwa hali haiko sawa, hali si shwari kati ya watu hawa wawili. So na kwa hili kwa asilimia kubwa kabisa, kama mtu una hauko sawa naye, umeona hamko sawa, ni ngumu sana kumposti kwenye peji yako, peji ambayo ina followers wengi, una promote kazi zako, iwe ni filamu, bidhaa, nini. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa nafikiri mambo yatakuwa sawa, japo unaweza ukamposti mtu ambaye ilikuwa mko sawa, ni ishara ya kuelekea katika amani, lakini baada ya muda yakawa yale yale, kwa sababu Kajala na Wema si mara ya kwanza kuonyesha ishara ya kwamba wako sawa, lakini baada ya muda tena mambo yanakuwa vile vile. So inawezekana kwa kipindi hiki, hebu tuwatazame tuweze kuona ndio itakuwa kuna amani moja kwa moja, au ni zile za zamani, unaona kabisa pengine kuna maelewano yanakuja alafu wanatibuana tena. Kwa hiyo nafikiri kama ukiamua kuweka sawa kabisa tofauti zao itakuwa ina noga zaidi.
Nafikiri miongoni mwa bifu ambazo watu hawazipendi basi ni bifu hii ya Kajala na WemaSepetu, ukizingatia kuwa hawa wamesaidiana sana. Unakumbuka kipindi kile ambapo Kajala amepata kesi, amefungwa, Wema akatoa milioni 13. Imagine kwa kipindi kile milioni 13 hata sasa ni hela kubwa sana.
Kumkopesha.
Mtu aliitoa tu kwa love ama kwa mapenzi kumsaidia, unaona. Wakatoka, amini Kajala akatoka, maisha yakaendelea. Kajala naye amechora tattoo ya WemaSepetu kwenye mwili wake mpaka leo hii, sidhani kama ameifuta. So ni watu ambao walikuwa marafiki wa karibu sana. So wakija kugombana unaweza kupata picha kwa sababu wao urafiki wao ni kama waliwa connect mpaka mashabiki zao. So ikitokea wamegombana ni kama wanawapa tabu sasa hawa mashabiki. Waende wapi? Waende kwa Kajala ama waende kwa WemaSepetu? Kwa hiyo nadhani kama kweli wamefikia kwenye stage ya kupatana na mambo yale yote yameisha, itakuwa ni kitu kizuri, hata mashabiki zao kidogo watakuwa na amani. Unaelewa mapenzi ya mashabiki sometimes waga yanapelekea vitu vibaya, kuandikiana vitu vibaya huko mtandaoni, na wengine sometimes wanaandika tu vitu vya ajabu ajabu, au sio? So nafikiri itakuwa ni love na peace ama amani imerudi tena, kwa sababu kwa Wema alivyosema kuwa yeye hayuko tayari kuendekeza ama kuleta unafiki, na akasema kwamba Steve Nyerere alijaribu mara kadhaa kuwapatanisha lakini haikuwezekana. So kwa yeye leo kufikia kwenye stage ya kuposti picha ya Kajala inaonyesha kabisa kwamba sio mnafiki, anaongea ni cha kweli, kwa sababu yeye alisema hapendi nini, hapendi unafiki. Na nakumbuka hata Kajala alifanyiwa interview akaulizwa, akasema mimi sina tatizo, kama yeye amesema hataki kupatana na mimi, mimi nitafanyaje, namwachia Mungu, sio na vitu vingine. So kwa Kajala yeye kwenye interviews alikuwa anaonyesha kuwa yupo radhi ama yuko tayari hata kesho tu wapatane, maisha yarudi kama ilivyokuwa mwanzo na amani iwepo. So ugumu naweza kusema ulikuwa unaonyeshwa na WemaSepetu, lakini kama yeye ameweza kukubali, amelainika, ameshare mpaka picha ya Kajala, basi inaonekana mambo ni shwari, amani sasa hivi.
Ya, inawezekana. Japo unaweza ukaposti tu ili unajua kuna unaweza ukaposti ili kusupport harakati za chama nini, baada ya hapo yakiisha kule kule.
Lakini kwa nini amposti Kajala na sio watu wengine? Kwa sababu kuna mastaa wengi sana ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Angeweza kuposti akina Auntie Ezekiel na wengineo wengi. So mpaka amefikia hapa nadhani watu kwa wamesquash the beef ama wamemaliza ile beef yao na mambo yako shwari, kila kitu kimerudi kwenye hali ya kawaida.
Yeah. Yeah. Na usikute mambo yanaweza kuwa sawa juzi kwenye tukio la juzi lile.
Yeah, maybe,
Mambo kidogo, unajua mkionana ana kwa ana ile kidogo inakuwa ina nguvu kuliko ile kwenye simu au kwenye mtandao, lakini kama mtu unamuona ana kwa ana mnazungumza bwana, kwa nini tusisameane? Kama Mwenyezi Mungu ametoa msamaha kwa binadamu, sisi binadamu kwa nini tusisameane? So inawezekana wakaamua kuweka mambo pembeni na maisha yaendelee kwa amani tu.
yeah. Hongera kwao kwa hii step ambayo wamefikia, kwa maana ya kwamba kuweka tofauti zao pembeni na maisha mengine yaendelee. Haya mabifu bwana sio vitu vizuri sana, kwa sababu mwisho wa siku unajikuta mnabaniana hata michongo. Imagine kwa kama ugomvi ungekuwepo, Kajala labda anakutana na dili ambalo linamhitaji WemaSepetu, atamshtua, hawezi kumpa. Wema naye akakutana na dili ambalo linamhitaji Kajala, hawezi kumpa. So haya maugomvi waga yanazuia vitu vingi sana na kuwekeana mipaka ambayo of course inakuwa hai make sense. Anyway, hongera kwao kwa kuweza kumaliza tofauti zao. Wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.